Sisi kama wachezaji wa Mapinduzi tumejiandaa vizuri kuikabili Azam FC. Azam ni timu kubwa, ila tunaangalia mashindano tulionayo, mashindano mawili makubwa. Lakini ikitokea tumeendelea, tutajikaza zaidi na tutaongeza nguvu kulingana tulivyojipanga. Na mashindano ya mabingwa tumejiandaa vizuri kuikabili kila timu itakayokuja mbele yetu. Kifupi tumejipanga vizuri.
Asa, unaitwa nani?
Naitwa Simon Mayala Mzendo.
Asa, tumekuona golini ukizuia mikojo ya penalti ambayo ilikuwa inapigwa na wapinzani wako. Wewe kwa mwenyewe unaona ukijipima kwenye changamoto ya mikojo ya penalti, umeshaivya vya kutosha kiasi kwamba kwenye mashindano unaweza kuiokoa timu pale ambapo inahitaji msaada wa golikipa kufanya hivyo?
Ya, inawezekana kulingana na hivyo train. Kocha wetu ametufundisha mbinu zote za kudaka penalti, japokuwa sijawa senior sana, lakini nitajitahidi kulingana na uwezo wangu na mazoezi niliyofanya.
Mashabiki unawaambia nini?
Watarajie makubwa kutoka kwetu. Mapinduzi FC ni timu ambayo imekuja kujipanga vizuri sana kwa msimu huu na tuna lengo la kupanda.
Asa, asante, kila laheri.
Haya, asante sana.
Asa, tuko pia na kapteni wa kikosi cha Mapinduzi Mbaruk huyu hapa, tukizungumzia kuhusiana na maandalizi. Bana Mbaruk, tuanze mwenyewe kwa kujitambulisha ili watu wajue ni nani na maandalizi yako vipi.
Kwa majina naitwa Mbaruku Silveri LG, ni kapteni wa timu ya Mapinduzi FC.
Maandalizi yako vipi? Mna mechi na Azam, moja kati ya timu kubwa pia Tanzania, na mechi ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Maandalizi yake yakoje kwa niaba ya wachezaji wengine? Wewe ni kiongozi wa wachezaji.
Kwanza mpaka sasa nimshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri kwa ajili ya mechi ya tarehe 5 na pia mechi za kuanzia tarehe 10 ligi ya mabingwa mkoa. Namshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri, walimu wanatupa vitu vizuri. Tunaendelea kujifunza kwa ajili ya mechi zilizo mbele yetu.
Siri kama wachezaji, ukiwa kiongozi wa wachezaji mpaka mnafika hatua ambayo mnakutana na Azam, nini ilikuwa siri ya mafanikio ya ninyi wachezaji kufika hapa?
Kwanza ni upendo wa sisi wote wachezaji, pia ni kujituma kwa pamoja na kupeana ushirikiano, ndio maana tunafanya vizuri na kwa kwenye hatua kama hii.
Una imani kiasi gani na kikosi chako, wachezaji wenzako kuelekea kwenye mchezo wa Azam?
Mpaka sasa na imani na timu yangu iko vizuri na tutafanya vizuri katika mashindano yote mawili, Azam Football Federation hiyo na ligi ya mabingwa mikoa.
Na mashabiki wako unawaambia nini? Mashabiki wa kwako mwenyewe, mashabiki wa club ya Mapinduzi, nini ambacho unawaambia?
Kwanza mimi ningependa kuomba waendelee na support hiyo ya kutoka mwanzo mpaka sasa, waendelee kwa nayo hiyo, naamini hatutawaangusha.
Asa, wewe ni nahodha na swali la mwisho ni la kizushi tu. Kwa Tanzania ni nahodha gani ambaye anakuvutia? Wewe ni nahodha kikosi cha Mapinduzi, nahodha gani wa Kitanzania ambaye anakuvutia?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ndio.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Bana, bado tunazungumza na wachezaji hapa kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Mapinduzi kuelekea kwenye mashindano ya Azam Sports, lakini pia mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Bana, habari ya kwako?
Nzuri tu.
Unakuita nani?
Wanaita Mauya.
Mauya ni jina la nyota wa Young Africans. Ukiangalia Mauya naye ana style kama hii ya kunyoa upara na nini. Jina kamili ni nani la kwako kabla ya jina Mauya?
Naitwa Fred Moses.
Sawa, Fred Moses Mauya, maandalizi yamefikia wapi kuikabili Azam tarehe 5 na mashindano mengine ya ligi ya mabingwa wa mikoa?
Maandalizi mpaka alipofika sasa hizi ni katika hatua nzuri, tumejipanga kuikabili Azam, tunaiheshimu, ni timu kubwa, lakini kwa maandalizi ambayo tunafanya tunaenda kuiheshimu na pia kucheza kutafuta matokeo.
Sawa, unaitwa Mauya kama AK yako. Position ambayo unacheza wewe ni ipi? Inafanana na ile ambayo anacheza Zawadi Peter Mauya?
Hapana, mimi position ninayocheza ni striker. Ni mshambuliaji wa kikosi cha Mapinduzi. Ndio.
Asa, kama mshambuliaji tunategemeaga mengi sana kutoka kwenu, kwa sababu nyie msipofunga inamaanisha ni ngumu sana timu kufanya vizuri katika mashindano husika. Eneo la ushambuliaji ukiwakilisha wenzako, unawaambia nini mashabiki wa kikosi cha Mapinduzi FC?
Nawaambia wategemee makubwa kwa sababu tumefundishwa na walimu na pia uwezo binafsi, wategemee makubwa, tutafunga hiyo mechi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukipata nafasi, na vile vile wategemee makubwa, ushindi katika game ya Azam.
Bana Mauya, kila la heri katika maandalizi yenu.
Asante sana.
Sawa, huyo ni nyota Mauya, AK yake ni mshambuliaji. Mauya wa Yanga ni kiungo wa ukabaji na mara kadhaa tumemwona tangu akichezea Lipuli, lakini pia wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar kabla ya kujiunga na Young Africans. Bana ndugu, habari za wakati?
Salama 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 mtangazaji.
Wanakuita nani?
Naitwa Peter Muze Rubisi.
Bana Peter, mmefanya maandalizi hapa, tumekuta mnaendelea kufanya maandalizi kwa namna moja ama nyingine. Maandalizi kama wachezaji yamefikia kiwango gani? Mmeridhishwa kwa kiwango gani na maandalizi ya mwalimu?
Niseme maandalizi mpaka sasa yako vizuri, watu tumejiandaa vizuri na tunamshukuru Mungu anaendelea kutulinda, tunaendelea kupambana vizuri.
Mmepambana kwenye hatua mbalimbali za michuano ya kombe la Azam Sports, mmefika hatua ya kukutana na Azam FC. Azam ni timu kubwa, ni timu ngumu. We kama mchezaji, hii mechi ya Azam unaichukulia vipi? Ni fursa kwako kiasi gani?
Ni fursa kubwa, lakini pia niweze kusema kwamba Azam ni timu kubwa na sisi tunawaheshimu. Kwa mazingira yetu tulikuwepo, tunajiandaa kwenda kuonyesha kile tulichokuwepo nacho sisi wenyewe.
Kila mchezaji anakuwa na ndoto. Mechi kama ya Azam ni mechi kubwa kwa sababu unaweza kuonyesha kiwango na kwenda mbele zaidi. Malengo yako ni yapi katika soka lako mpaka hivi sasa?
Mimi niseme kwa tasnia yangu binafsi kwamba malengo ni makubwa. Mbali na timu, sisi wenyewe pia tunapambana kwa ajili ya kuangalia nafasi ya kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine. Kwa Mungu akijalia na ikiwezekana akanyosha mkono wake, basi tunaweza tukapata nafasi kwenye timu zingine aidha kubwa au timu za daraja la juu la kwetu sisi.
Mashabiki wa kikosi cha Mapinduzi, neno lako ni lipi?
Eneo langu mimi, neno langu kubwa kwa mashabiki kwamba wahamasike, waendelee kuipenda timu na pia tutaonyesha mazuri na imani kwamba washabiki kadri jinsi walivyokuwa tunacheza na idadi ya mashabiki itakuwa inaongezeka zaidi.
Bwana, asante, kila laheri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, hayo ni maandalizi tu ya wachezaji wa kikosi cha Mapinduzi FC kuelekea kwenye ratiba zao nyingine. Kumbuka tarehe 5 mwezi unaokuja wana kibarua dhidi ya Azam kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia kumbuka mara baada hapo siku 5 baadaye watakuwa na kibarua kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Hili ni dimba la Nyamagana, linatumika kama sehemu ya maandalizi ya kuiweka timu fiti kuelekea kwenye mashindano hayo. Kila laheri kwao katika mashindano yote mawili. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, enjoy, endelea kutufuatilia.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.